Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Japo sisi tutakaa kuangalia utaratibu mzuri zaidi, lakini serikali ilipobainisha taka ngumu na swala la afya ya mazingira, manake ilikuwa inajua tutafanya kazi kwa kushirikiana. Sasa hili jukumu la kwanza lazima tulifanye wenyewe kwa kushirikiana katika kufanya hiyo kazi. Lakini jambo la pili, shughuli za afya ya mazingira hazionekani kuwa kipaumbele. Nataka kukubaliana naye, ndio maana nimempongeza mwenyekiti. Na kipaumbele hichi tukiweke sisi, hakiwezi kuonekana tu kwa kutengewa fedha. Fedha lazima kuwe na mpango kazi, lazima tuonyeshe kwamba huku kuna tatizo na tumefanya kazi moja mbili tatu, tumekwama hapa. Kwa rai yangu kwenu ni lazima tutengeneze kuwa kipaumbele sisi wenyewe, tusisubiri serikali tuwekee kuwa kipaumbele. Sisi ambao tuko chini kule tunayaona mazingira yalivyo magumu ya utendaji kazi na eneo la usafi wa mazingira lisio kipaumbele. Sasa tulitengeneze kuwa kipaumbele, tutengeneze mpango kazi ambao sisi ukija kwenye wizara zetu ni jukumu jepesi sana kulisimamia na kuhakikisha jambo hili linakuwa kipaumbele cha serikali. Lakini jambo jingine, amezungumzia habari ya tozo, faini mbalimbali. Ni kweli mnafanya kazi kubwa, na hizi kwa asilimia kubwa zinaingia kwenye mapato ya ndani ya halmashauri husika, zinaingia kwenye own source. Na mimi nakubaliana nanyi kwamba zikiingia kule katika ule mgawanyo wa matumizi, ninyi hampo. Sasa nataka nitoe rai kwa wakurugenzi wa halmashauri zote, kulingana na mazingira ya usafi huu, kulingana na namna ya kuboresha na kuhifadhi mazingira, faini zote, tozo zinazoingia kwenye mapato ya ndani, huu ni wakati wao sasa wa kugawa zile fedha kulingana na mpango kazi wa maafisa mazingira walioko kwenye halmashauri husika. Na wala hii siyo jambo la kujadili tena, kwa sababu ni fedha ambayo ninyi mmeifanyia kazi, imeingia kwenye own source. Ile own source inafanya shughuli gani? Yaani tunazungumzia mapato ya ndani, mgawanyo wake ukoje? Mgawanyo tunautengeneza sisi kwenye halmashauri yetu. Sasa mgawanyo ambao hauendi kwenye usafi na mazingira unaenda kwenye mambo mengine, hii si sawa. Wakurugenzi, ni wakati sasa wa kuwajibika, na sisi tutatembea kulisimamia hili. Nataka niwahakikishie kwamba hili jambo sisi ofisi ya makamu wa rais tutalisimamia kuhakikisha fedha zinatoka. Sasa unakosa vitendea kazi, unakosa motisha, ndio maana jambo hili linaonekana sio kipaumbele, kwa sababu huku chini wako watu hawatambui. Sasa sisi tutengeneze mpango kazi, uende kwenye ofisi ya mkurugenzi, alafu ule mpango kazi usitengewe fedha, watatuambia hizi fedha wanazipeleka wapi, wakati tumekusanya wenyewe. Hatutakuwa tayari kwenye hili. Naomba niwahakikishie kikao hichi, mkutano huu una heshima kubwa sana ambao lazima sisi tusimamie. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nilipopata mwaliko huu jana tu nimeingia Dodoma kutoka Spain, Madrid, nilikuwa na mkutano wa climate change, lakini nilikuwa nalazimika kufika sababu hawa ndio wadau wa kwanza ofisi ya makamu wa rais sisi kuwaomba kukaa nao kuzungumza, lakini mlipoanzisha hii forum sisi tunawaunga mkono sana, na katibu mkuu amezungumza hapa kuomba mahusiano. Sisi tuko moja kwa moja kuhakikisha forum hii inaimarika na tutaendelea kushirikiana nanyi vizuri. Na hapa taomba TAMISEMI, najua yuko Dr. Tuli, kuhakikisha kwamba ile idara ya mazingira, udhibiti wa taka ngumu, na wao pia muwaite, mtengeneze forum. Sisi ofisi ya makamu wa rais mtualike kwa ajili ya kuja kuzungumza nao. Hili nalo litakuwa ni jambo jema sana sana. Lakini pia niwapongeze wale walioshinda na wengine ambao walishiriki. Kwa kweli ni juhudi kubwa sana Mheshimiwa mgeni rasmi unayoifanya kwa ajili ya kuhamasisha usafi wa mazingira. Mheshimiwa mgeni rasmi, Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira ndio wamepewa jukumu kubwa sana la kuratibu, kulinda na kuhifadhi mazingira. Na sheria yetu namba 19 ya mwaka 2004 ndio sheria mama kukitokea mgongano wa sheria zingine za kisekta ambayo tunapaswa kuisimamia. Na yako mambo mengi mule Ambayo nilikuwa nalazimika kuwaeleza wadau hawa niliokutana nao leo. Tunapozungumzia usafi wa mazingira, neno mazingira kwetu ni neno pana sana. Hatuishii kwenye usafi huo mnaozungumza, na sisi tunataka kuwa encourage tuende zaidi ya hapo, tuende kwenye kuhifadhi na kulinda mazingira. Nitoe mfano mdogo. Tumezunguka kwenye mabanda, wamefanya kazi nzuri sana, lakini wanazungumzia water supply. Hatuzungumzii kutunza na kuhifadhi vyanzo vya maji. Unaenda tunazungumzia water supply, lakini nani anatunza na kuhifadhi vyanzo vya maji? Na jukumu hili ni la nani? Sasa yako mambo mengi kwenye mazingira kulingana na upana wake. Nataka niwaombe ndugu zangu maafisa na wataalamu wa afya, hili jukumu la mazingira lisiishie hapo tulipo, tuende kwa upana wake, tuhakikishe tunayasimamia haya mazingira kwa namna ambavyo yanatakikana kwenye kuhifadhi, kwenye kulinda mazingira ndani ya nchi yetu. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kule chini tunazo kamati za mazingira mpaka ngazi ya kitongoji, ngazi ya kijiji na kuendelea mpaka mkoani. Tunao maafisa mazingira ambao wote hawa wanafanya kazi moja tu ya mazingira, ya kuhifadhi na kulinda mazingira. Nataka niwaombe maafisa afya, lazima tuwe na coordination. Hatuwezi kuifanya kazi hii wenyewe, tutaishia kufanya usafi, lakini mazingira tutakuwa hatujahifadhi mazingira yetu. Ni lazima tuwe na coordination ya kamati zilizoko kule chini, ya maafisa mazingira walioko kule chini na wataalamu wa mazingira walioko kule kwenye mikoa na wilaya. Hii coordination ni muhimu sana. Tukitoka hapa, hili jukumu la kwanza naomba tulifanye. Lakini jambo jingine la pili, nimshukuru mwenyekiti wa wataalamu hawa wa afya na usafi, ndugu Venus, amezungumza vizuri sana, na yako mambo ambayo mimi nimelazimika nimwombe Mheshimiwa Ummy niyasemee. Mambo haya matatu. Moja, mwingiliano kati ya idara ya mazingira, udhibiti wa taka ngumu na idara ya afya. Ni kweli unaweza ukawa unajitokeza mwingiliano wa namna hiyo katika kufanya kazi, lakini ombi langu hapa, serikali hatuingiliani. Serikali tunafanya kazi kwa pamoja. Tuna kila sababu ya kupeana taarifa kulingana na kazi tunazofanya.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.